Natumai uko poa sana sana, karibu sana. Hii ni Msasa Top 5 na leo hii nakusogezea mastaa waliotelekezwa na baba zao. Unawajua ni wakina nani? Basi karibu twende pamoja. Kila binadamu ana siri yake moyoni juu ya mambo mbalimbali aliyoyapitia katika maisha. Si ajabu hata wewe unayenisikiliza umeshapitia changamoto ya kutelekezwa na mzazi, baba au mama. Tafadhali pole sana, tena pole, na wala usivunjike moyo. Ni mapito tu, utashinda, na wala usilipe kisasi, ipo siku yako. Naomba sasa nianze na namba 5 ya mastaa ambao wametelekezwa na wazazi wao upande wa baba, huku wakipata malezi ya mama pekee. Namba 5, Mac Voice. Huyu ni msanii wa Bongo Flava aliyesainiwa chini ya lebo ya muziki ya Next Level Music ya kwake msanii wa Bongo Flava Rayvanny. Katika moja ya mahojiano yake aliyowahi kuyafanya kupitia kituo cha SNS Oktoba 11 mwaka 2021, aliweka wazi kuwa alipata malezi ya mama pekee. Baba yake alimtelekeza na kutokana na umaskini mama yake alishindwa kumsomesha na hivyo akakatisha ndoto yake ya masomo, ambapo mama yake alitamani siku moja awe daktari, lakini kutokana na uwezo kuwa mdogo ikashindikana, na hivyo akaamua kugeukia muziki. Ingawa anasema kwake yeye hana kinyongo hata kidogo, kwani hata akifanikiwa basi atamsaidia baba yake tu kiroho safi bila kinyongo chochote. Huyu ni Mac Voice ambaye yeye yupo kwenye namba 5 ya mastaa wa Bongo waliowahi kutelekezwa na wazazi wao upande wa baba. Namba 4, Juma Lokole. Huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM, lakini pia ni moja kati ya wanafamilia walio karibu kabisa na lebo ya WCB, wakiwemo Zazi, ambapo ni mtu wa karibu sana wa Mama Dangote na familia nzima kwa ujumla ya Diamond Platnumz. Yeye alitelekezwa na baba yake na sasa anasema hatamani hata kumuona, hajui kama yupo hai au ameshafariki. Huyu ni Juma Lokole, na yeye pia anaingia kwenye orodha ya mastaa watano ambao leo na kusogezea wametelekezwa na baba zao. Namba 3, Habiba Zumo, mchekeshaji na mwigizaji. Yeye amewahi kunukuliwa sehemu akisema naye amewahi kupitia changamoto hiyo, ambapo aliweza kufunguka ya kwamba mzazi wake wa kiume pia alimtelekeza. Na nukuu sana, katika moja ya comments zake alizowahi kuziweka kwenye post ya Ommy Dimpoz alisema, na kuelewa sana bro, cause I will suffer on that issue, wanatuumiza sana. Ni wazi Habiba Zumo pia amepitia changamoto ya kutelekezwa na mzazi huyu baba. Namba 2, Diamond Platnumz. Huyu ni kijana pambanaji, mwanamuziki wa kimataifa wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Yeye pia alipaswa kupata malezi ya Mzee Abdul ambaye kwa kipindi hicho ndo alisimama kama baba yake, na yeye alikuwa akifahamu kabisa ndiye baba yake mzazi, lakini wapi, aliweza kuweka mambo kushoto, kwani hata hakuonesha kuweka malezi yoyote kwa Diamond Platnumz, jambo ambalo lilimfanya Diamond Platnumz alipofanikiwa kumziki aache kabisa kuwa karibu naye, na hata alipojileta alijaribu kukaa pembeni na kutotoa malezi yoyote. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakumtambua Mzee Abduli, licha ya kwamba baadaye miaka hivi karibuni Mama Dangote aliamua kuweka siri wazi ya kwamba Mzee Abduli sio baba halisi wa Diamond Platnumz, baada ya baba huyo kuonekana analalamika sana kwa nini Diamond hamjali. Hivyo Mama Dangote akaibuka na kuweka wazi ya kwamba kwa kipindi kile Diamond alijua ni baba yake mzazi, lakini yeye alikuwa amelificha hilo kama mama, ingawa ilifahamika kama baba mzazi. Lakini kwa nini hakutoa malezi hata kama alikuwa ni baba mlezi? Hivyo Diamond Platnumz akaamua kumweka pembeni kabisa Mzee Abduli kwa kuwa alimtelekeza toka akiwa mdogo, ingawa Mzee Abduli si baba yake mzazi, bali Diamond ni mtoto wa Mzee Nyange ambaye alizaa na Mama Dangote, ingawa Mama Dangote pia alikuwa kwenye mahusiano na Mzee Abduli ambaye ndiye alitambulika kama baba Diamond kwa kipindi hicho.
Namba 1. Tunaifunga namba 1 ya leo ya top 5 na Ommy Dimpoz. Huyu ni mtoto wa mzee Nyembo kutoka huko pande za Sumbawanga. Unaambiwa naye amepitia changamoto hii, kwani baba yake alimtelekeza toka akiwa mdogo, na yote hii ni kwa sababu pengine alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, kwa sababu mzee Nyembo alizaa na mwanamke mwingine nje ya ndoa. Sasa Ommy Dimpoz alipozaliwa alijaribu kuwa karibu na baba yake, lakini ilishindikana kutokana na baba yake huyo kumtelekeza na kumweka pembeni, na hata alipomfuata baba huyo alionekana kutojali kabisa kwa kipindi hicho. Ommy Dimpoz mama yake alifariki akiwa bado mdogo, lakini baba yake hakwenda hata kwenye msiba. Ommy Dimpoz alizungumza hayo hivi karibuni alipoamua kuweka wazi yote baada ya baba yake kuibuka na kudai hapati matunzo wala Ommy Dimpoz hayupo karibu naye tena. Sasa kutokana na hivyo, Ommy Dimpoz aliendelea kupambana mwenyewe toka akiwa mdogo, akiwa na bibi yake. Alipambana na kuingia kwenye mziki. Hivi sasa ni moja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa sana kwenye tasnia ya mziki ambao wanapiga pesa ndefu sana. Licha ya kuwa na utajiri huo, kwa sasa Ommy Dimpoz amesema hana tena mapenzi na baba yake, kwani alimtelekeza, hakutaka hata kwenda kwenye msiba mama yake, hakuwahi kumpa hata daftari la kwenda shuleni. Kwa nini sasa ajitokeze na aonyeshe kumtaka tena mwanaye wakati alimtelekeza toka akiwa mdogo? Hivyo Ommy Dimpoz amesema hawezi tena kuwa karibu na baba yake, kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake. Ommy Dimpoz aliyazungumza hayo hivi karibuni baada ya baba yake huyo kuibuka kwenye vyombo vya habari na kuonekana kama ameonewa. Sasa Ommy Dimpoz akasema siwezi kulaza damu, wacha niweke manyanga yote hadharani ili tumalizane kabisa, muweze kujua kile ambacho baba yangu huyu alinifanyia, na maisha ndivyo yakawa hivyo. Haya, Ommy Dimpoz ameshika namba 1 katika mastaa hawa ambao wametelekezwa na wazazi wao. Ama kwa hakika kuna funzo, wewe mwanaume ambaye unakwenda kumpata mwanamke, unapomzalisha tafadhali simamia majukumu yako. Huwezi kujua huyo mtoto atakuwa nani baadaye. Wanasema damu nzito kuliko maji. Tujifunze kupitia hawa ambao walipitia majaribu, hivi sasa ni nyota wakubwa na wazazi wao wamebaki kupigwa na butwaa na kuhangaika, lakini haiwezekani tena. Labda msanii mwenyewe tu aamue kujishusha na kuyafunika yaliyopita, mapya yaweze kurejea, lakini hali ni tete. Mpende umpendaye, mzalishe, mjali, lakini pia mtoto usimsahau. Hii ni Msasa Top 5. Hakikisha umesubscribe. Kila wakati tutakuwa tunakuletea top 5, lakini pia top 10 mbalimbali za mambo mengi mno. Ama kwa hakika utafurahia. Hapa ni top 10 ama top 5 with facts. Unaenjoy kabisa na kufurahia. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, mpaka wakati mwingine. Bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.
Asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.